Kabisa, endelea kufuatilia Lango TV, uponyaji ni haki yako. Tuko Airport Songwe, mkoani Songwe. Tumekuja kumpokea nabii na mtume Askofu Mkuu Furaha Elia Mwakabenga. Alikuwa Dar kwenye kongamano, lakini kwa bahati nzuri Mungu ametujalia tumekutana naye hapa Askofu Mkuu katika kiwanja hiki cha ndege mkoani Songwe. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya huduma?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Pole na uchovu.
Namshukuru Mungu niko vizuri kuliko jana.
Ndio tumeshuhudia hapa, na kuna baadhi ya watu wanataka pia kujua kwamba ulikuwa wapi na ulikuwa kufanya nini. Kuna watoto wako pia, lakini sio watoto wako tu, kuna watu wanakufuatilia kwenye media wanataka kumjua nabii na mtume askofu mkuu ni nani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bishop Furaha Elia Mwakabenga, napatikana katika mji wa Tunduma, mtaa wa Makambini. Ni kweli kabisa tulikuwa kwenye kongamano kubwa la CPCT Dar es Salaam ambalo lilianza siku ya Jumatatu tarehe 17, tumemaliza jana tarehe 21. Ilikuwa kongamano kubwa zuri ambalo lilikuwa limejaa baraka. Tulikuwa na wageni mbalimbali kutoka nchi za nje, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama kabisa na tumerudi kwa furaha. Lakini pia katika kongamano la CPCT, naposema CPCT ni baraza la makanisa ya Kipentekoste Tanzania, na tulikuwa na shughuli kubwa ya kumsimika mwenyekiti wa taifa ndugu Barnabas Mtokambali wa kanisa la TAG. Yeye atakuwa ni mwenyekiti wa makanisa ya CPCT, makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kubwa, lakini tulikuwa na semina kubwa na mafundisho mbalimbali. Fundisho la kwanza lilikuwepo, Mtokambali alikuwa anafundisha habari ya uamsho, na tulikuwa na mafundisho mengi, maadili ya viongozi, tulikuwa na mafundisho mengi ya Roho Mtakatifu, mafundisho mengi kuijua misingi ya Pentekosti na mafundisho kadha wa kadha. Kwa kweli ilikuwa kongamano zuri, tumetoka huko tuko vizuri, namshukuru Mungu tuko salama. Hivi ndio tunafika viwanja hivi vya Songwe.
Asante. Pia kuna watazamaji wanaona hapo wanasema imekwaje Mwakabenga kujiunga na, lakini wanajiuliza kwa nini, maana wanaangalia huduma ya Mwakabenga inakuwa tofauti na wengine. Wanasema Askofu Mkuu Mwakabenga anatumia jina la Yesu tu peke yake, kwa hiyo amejibagua na wenzake. Vipi baba, inakuwaje umeenda kule na tayari umejiunga na hao watu na wanajiuliza, je, Mwakabenga naye ameingia kwenye udini au ilikuwaje?
Hapana, mimi ni Mpentekosti, sijaanza leo. Nafikiri mwaka 1990 Yesu aliniokoa. Mimi ni Mpentekosti haswa, na tangia Yesu ananiokoa basi niliingia kwenye kanisa ya Kipentekosti. Niseme tu kwamba ni mtazamo wa watu, lakini mimi ni Mpentekosti, na nilivyoona umoja huu wa Pentekosti au CPCT ni chombo kizuri ambacho kinatuunganisha Wapentekosti wote tuwe na sauti ya pamoja, nikaona kuna umuhimu wa kujiunga na CPCT kama Mpentekosti halisi. Naposema Pentekosti au makanisa ya Kipentekosti ni makanisa ambayo yanaamini ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba tunampokea Roho Mtakatifu, na hivi ninavyoongea na wewe mimi nishajazwa Roho Mtakatifu toka mwaka 90, na nena kwa lugha za mbinguni na za duniani. Kwa hiyo Pentekosti ni makanisa ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Watu wengine wanafikiria kwamba Mwakabenga anaamini tu jina la Yesu. Mimi naamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini ambaye amejigawa katika utendaji wa kazi. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Kuna watu wengine wana mitazamo tofauti, lakini Mwakabenga huyu ambaye naongea na wewe ni Mwakabenga ambaye anaamini uwepo wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni Mwakabenga ambaye anaamini jina la Yesu, jina la mwana wa Mungu, na kwamba Yesu ni Mungu pia ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninaamini ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanielewe hivyo, mimi ni Mpentekosti halisi, Pentekosti halisi kabisa. Nafikiri ni hivyo kwa kifupi.
Amen. Je, baba askofu, kuna kugombea huko mpaka unasimikwa au ni Roho Mtakatifu anawapa kwamba huyu sasa we kiongozi wetu, kwamba mbeleni tunatarajia na sisi kugombea?
Labda niseme kwamba mimi kwanza sitaki kabisa ile kazi ya kuwa mwenyekiti wa taifa kwa sababu ni kazi ngumu sana. Nilimuona Askofu Barnabas Mtokambali kwa hisia kabisa alianza kulia pale mbele, kwa maana kwamba hiyo ni kazi ngumu sana.
Lakini pia sisi tunataka umoja, na ni kweli kabisa kwamba tunakuwa na uchaguzi na kwamba Mtokambali ni mtu ambaye amechaguliwa na watu, lakini pia sio kuchaguliwa tu na watu, manake ni Mungu amemchagua. Tunaamini hivyo kwamba Mungu amemchagua, kwa maana wale waliomchagua ni watu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba Mungu amemchagua Mtokambali. Kwa hiyo hakupita tu hivi kwamba ameteuliwa, alichaguliwa na amepita kihalali na kwa kura nyingi kabisa, kwa sababu kwa hiyo amepita kwa kishindo. Alafu pia mimi mwenyewe nimemkubali Mtokambali kwa sababu ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye upendo, anaongea na watu vizuri. Kwa kweli ametubariki sana, anatufaa kwa kiongozi wetu wa CPCT Taifa. Asante sana.
Yes, ni askofu mkuu na nabii na mtume Furaha Elia Mwakabenga.